Angel Boniface Kamugisha kutoka kanda ya Ziwa mkoa wa Mwanza. Tunakutana na binti mwenye ukasi wa taarifa na maarifa, mwenye umri wa miaka 24. Pengine uweledi wa alionayo unaweza kuungana naye kwenye mradi kazi wake wa Nitunze Nikutunze. Inatafakarisha eh? Je, mradi kazi huu wa Nitunze Nikutunze una lengo gani chanya kuelekea safari ya kilele cha mashindano haya ya Miss Tanzania mwaka 2022? Angel Boniface anatueleza zaidi.
Habari Tanzania, mimi ni mrembo kutoka kanda ya Ziwa nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Mimi kama mrembo wa kanda ya Ziwa nina mradi kazi wangu ambao nimeweza kuandaa ambao nimeupatia jina Nitunze Nikutunze. Mradi kazi huu umejihusisha zaidi katika kutunza mazingira, hasa zaidi katika sehemu zenye vyanzo vya maji kama vile maeneo ya baharini na kwenye maziwa. Tunaelewa kwamba vyanzo vya maji ambavyo tulivyonavyo nchini kwetu vinatusaidia sana katika matumizi mbalimbali ya binadamu na katika shughuli zingine za kijamii. Hivyo basi tunatakiwa sisi wote tuweze kutunza mazingira haya, hasa zaidi maji, kwa sababu uchafuzi ambao unatokea katika vyanzo vya maji unatuathiri hata sisi binadamu na hata viumbe ambavyo vinapatikana ndani ya maji yale. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinatokea katika vyanzo vya maji, kama vile kuna utupaji wa taka aina za plastiki na pia takataka zingine, mfano bomba za sindano, ambazo taka hizo zinapokuwa nyingi zinaenda kuzuia maji kutiririka vile inavyotakiwa na kupelekea maji yale kukosa njia na kutafuta njia sehemu nyingine. Katika mkoa wangu wa Mwanza, eneo la Mto Milongo limekuwa ni eneo ambalo limeathirika zaidi na uchafuzi wa mazingira kutokana na shughuli za kijamii zinazofanyika pembezoni mwa mto huo. Pia nilipata bahati ya kufika katika eneo la Bahari ya Hindi, ambapo pembeni mwa bahari hii kumekuwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira, ambapo taka zimejaa sana pembeni mwa bahari na kupelekea maji yanapofika pembeni mwa bahari ile kurudisha taka katika maji, ambapo jambo sio sahihi. Taka zile zinakuwa na kemikali na zile kemikali zinaingia kwenye maji, na yale maji, ndani ya maji yale kuna viumbe hai ambapo sisi tunapata chakula kama vile samaki. Mimi kama balozi wa urembo na mshiriki wa Miss Tanzania mwaka 2022, katika kutatua changamoto hizi niliweza kuungana na mashirika mbalimbali yaliyo ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali katika kutatua tatizo hili la uchafuzi wa mazingira, ambapo tulishirikiana katika kufanya usafi ndani ya mkoa wangu wa Mwanza. Tulifanya usafi eneo la Mto Milongo ambao linamwaga maji yake katika Ziwa Victoria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa mazingira. Pia katika Bahari ya Hindi nimeweza kufanya usafi kwa kutoa taka zile na kuzihamisha eneo lile lililokuwa limejaa takataka. Hivyo basi, nawashauri wananchi wote wa Tanzania wote, kila mmoja wetu awe balozi mzuri wa kutunza mazingira, kwani swala la mazingira sio la mtu mmoja wala sio la serikali peke yake, bali ni la sisi sote. Kwa majina anaitwa Angel Boniface Kamugisha, nina umri wa miaka 24, ni mshiriki wa Miss Tanzania mwaka 2022 nikiwakilisha kanda ya Ziwa. Urembo ni heshima, kwa pamoja tushirikiane kutunza. Asanteni.